Kama Kalonzo. Mimi nataka kuambia hivi Jenerali Kariri, tuliza boli na mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe.
Eyawa.
Na hii serikali ni kama sikio la kufa halina dawa. Wewe jenerali, badala uitishie majeshi lunch, wewe unatuambia hatufai kusema Ruto must go. Ongora alikufa, hatujawahi pata results. Wewe jenerali, acha kutuambia hatufai kusema Ruto must go. Kila mtu ako na mlengo yake. Na sisi kama Wakenya, kama hatutaki Ruto, tuko na haki ya kuongea. Jenerali, kaa kule nini barracks. Acha maneno ya siasa. Alafu huyu Kanja tunamuona kwa mikutano za kisiasa. Kanja nakwambia pale kumekuwa na akina Mutyambai, kumekuwa na huyu Koome, pia wale ni wanaume. Na Kanja utatumika kama tisho na utupwe baadaye.
Eyawa.
Kanja utulie. Utulie ama upangwe. Alafu tukienda kwa hii maneno mengine, niliona pale watu wa Kisii wanasema sisi Wakamba tuwa support. Sisi Wakamba si kama Kivangia City Council. Ati kila mtu anataka tumsupport. Wakisii mko na kaunti mbili, sisi tuko na kaunti tatu. Hamwezi jaza Probox, mnataka tuwa support. Nyinyi hiyo mchezo mwachana. Kama hii maneno ya president mwezani nayo muuze miwa. Mwache hiyo maneno. Alafu tuende kwa Farouk Kibet. Farouk Kibet nakuona juu ya magari ukizoom watu. Wewe si mwana media, wewe si photographer. Una zoom watu.
Eyawa.
Wewe Farouk Kibet, acha kuzoom wa Kenya. Kama mnatuambia uongo, lazima tuseme mnatudanganya Farouk Kibet. Na uache kuzoom watu. Hiyo kamera inafaa inunue vitabu shule. Yenye niliona una zoom na watu.
Eyawa.
Alafu tukienda hii maneno mengine, umaskini haiwezi isha Kenya. Nataka kumaanisha aje? Yaani mnasimamisha mazishi ya bodyguard. Mjengee nyumba. Amekuwa bodyguard wa Jaramogi, amekuwa bodyguard wa Raila Amolo Odinga, ana nyumba. Nyinyi mnasimamisha matanga ndo mjengee nyumba. Mimi nataka kusema hivi. Wanasiasa wamezoea kututumia. Si propaganda, angalia Twitter. Si propaganda, angalia Twitter. So iko hivi. Unaweza tembea karibu na kiongozi na una nyumba aje? Hiyo si nyumba yake, hiyo ni nyumba ya Raila wewe. Wewe, unaweza tembea aje na kiongozi na una nyumba? Mimi nataka kusema hivi, sisi wa Kenya hata kama tunachunga hao watu, tukue waangalifu. Alafu tuingie kwa maneno ya Gachagua. Gachagua ni msemo kweli.
Lakini huko kwenye mko na nyumba na maji hakuna.
Gachagua ni msemo kweli.
Eyawa.
Nataka kumaanisha aje? Hao wanajeshi wa South Sudan wamekuwa wakiamka saa 10 mbele yetu sisi wa Kenya. Wanasign vitu zao. Gachagua amesema zana zao za vita zinapitia hapa Kenya. Huyo mkubwa wa majeshi maneno ya yeye anafanya maneno ya kuuza gold. Hiyo deal zote zinapitia hapa Kenya.
Wewe uza hodi wapi wewe? Bwana kwa serikali.
Anauza.
Wapi wewe?
Sasa mimi nataka kusema hivi.
Wewe toka hapa na kofia yako yote, peleka huko, enda uze miwa.
Mimi nataka kusema hivi. Gachagua kanyanga hii serikali kukanyanga. Sifikiri kama akili ya Muturi na Gachagua ni watermelon.
Pacheni Gachagua mashamba zenyu huko.
Hizo ni akili zinafanya kazi. Wale watu akili zao ni watermelon wako ndani hii serikali. Hawa watu ndo wanatumia uongo mchana na usiku.
Umetoa ya chapati bado.
Hawa watu ndo wanatudanganya, wanatutengenezea barabara. Hawa ndo wanatuambia watatuletea mashine ya kutengenezea chapati milioni 1. Uliona wapi? Ulisikia wapi? Maharango iko sawa. Sasa nataka ndengu iko sawa, tutawauzia mkule na chapati.
Eyawa.
Sasa nataka kuambia hivi. Mwache ongee. Sasa nataka kusema hivi. Gachagua, kama signature yako ilikuwa forged, ndio sign deal mahali. Sitaki hao watu Gachagua. Ruto mahali anakulia anapangalianga sana. Kama alikulia kwa environment akatuletea miti zipandwe. Na wakati deal ilienda Mulama nani Muturi alikataa kusign. Ruto akasirika na Muturi. Anasema Muturi ako incompetent. Unaweza kuwa speaker miaka 10 kama hujui sheria. Wewe Ruto hata wewe unatubeba ufala sana. Alafu nikimalizia mambo ya popularity pale Mount Kenya. Ruto huwezi kutumia chopa, utumie magari kama mangasla kama 1000 na hizo pesa zote zenye unatumia zinaweza jenga shule kama 10.
Sasa atembee mguu.
Atembee na baiskeli. Si alikuwa na wheelbarrow, atembee na wheelbarrow. Atembee na wheelbarrow. Mimi nataka kusema hivi. Atembee nayo, si alitumia, anaweza weka generator, anaweza weka engine atembea nayo. Mimi nataka kusema hivi, wa Kenya. Wa Kenya tuache kudanganywa na hizi wao watu wako juu ya magari.
Hawa watu wanatumia pesa zetu kutununua. Na ni vizuri sana tumeenda soko iko pale kwa Ruto. Ukipiga makofi ni 1000.
Eh, hawa.
Msikose kwenda misumano, nini? Mikutano ya Ruto, msikose kuenda. Kwa kupiga kelele ni 5,000. Msikose kwenda. Asanteni sana.
Ambia Gachagua afungue pati yake.